Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Zanzibar imesema kampuni ya mfuko wa Turki inayomilikiwa na mfanyabiashara na mbunge wa jimbo la Mpendae Bwana Taufik Salum Turki imeomba kupitia upya tathmini ya malipo ya kodi ya gari ya kifahari aina ya Benzi ya shilingi milioni 308.5 baada ya maombi ya msamaha wa kodi kukataliwa mara mbili na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu kamishna wa TRA Zanzibar Juma Bakar Hassan amesema baada ya msamaha wa kodi kukataliwa na hulazimika kumpa siku 7 awe amelipa kodi anayodaiwa. Amewasilisha maombi ya kutaka tathmini ya kodi kupitiwa upya kwa madai kiwango kikubwa ikilinganishwa thamani ya gari dola za Kimarekani milioni 214,668.7.
Kama tulivyoeleza wakati mara ya mwisho ni kwamba mhusika aliomba kulipa kodi kidogo kidogo, lakini pia alikuwa ameomba review, yani kupitiwa upya kwa ile thamani ya gari, assessment yote ya kodi kwenye lile gari ambalo alikuwa ameingia. Kwa hiyo hilo tunaendelea kuzichambua nyaraka zinazohusika. Ametuletea vielelezo vingine vya gari lake. Kwa hiyo tunaendelea kuvichambua na hatujampa majibu bado, kwa sababu tunaendelea kuchambua kwa kulinganisha na magari mengine ya aina ile, na tutakapokuwa tumekamilika tutampatia majibu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba bado halijalipwa, lakini tunaendelea kuchambua nyaraka kuhusiana na hilo gari, hasa hasa kuhusiana na thamani. Maombi yote yalikuja kwa pamoja, ombi la kulipa kwa awamu na kulipa pamoja pia na kupitia upya ile tathmini, yalikuja pamoja. Kwa hiyo tunayafanyia kazi kwa pamoja.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wa kongwe wa kisiasa na viongozi wastaafu katika serikali Baraka Mohamed Shamte, Ali Hassan Khamis na Ramadhani Nzori wamesema miiko na maadili ya uongozi yameanza kuvunjwa na viongozi tangu kuvunjwa kwa Azimio la Arusha na serikali ya awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baraka Mohamed Shamte amesema kiongozi kukwepa kodi ni kosa la jinai na ni kwenda kinyume na miiko na maadili ya uongozi kwa mujibu wa kanuni za maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kuto kukataa kuichangia serikali ukiingiza biashara zako ni meja. Wakati wa Magufuli kitu kama hicho uthubutu kufanya, na hivi sasa hivi kwa Samia hufanyi. Si tumeelewana? Kwa kiongozi ndio ile maadili miko. Kwa kiongozi wa kitaifa, bwana wewe ni kusamehe kila kitu, uachie wananchi. Unataka utajiri, acha uongozi, ukafungue kampuni kuendeleze wampate. Kwa hivyo maadili na miko ya viongozi sasa hivi haipo, ni maneno ya mdomo, si vitendo.
Kwa upande wake, mwanasiasa Ramadhani Nzori na Ali Hassan Khamis walisema Chama cha Mapinduzi CCM kinapaswa kusimamia miiko na maadili katika kulinda malengo ya mapinduzi ya Zanzibar.
Sisi mpaka kufikia makamo haya tukawa tunapokea maadili, tunakwenda na falsafa ya wazee tulioanzia katika manifesto ya Afro Shirazi, tulioanzia tulikojifunza kuna kwa manifesto ya Afro Shirazi. Na hii tuliokwenda nayo manifesto ya Afro Shirazi, tukawa tunapata na wasia wa wazee na kutuambia Mzee Karume, utakuja wakati mtakuwa hamfati miko ya chama, na chama ndiyo mama, na chama ndiyo nguzo, na chama ndiyo chombo kikubwa kilichotuvusha kote. Mkianza kutegua miko na chama na viongozi, mtakuwa hamwendi, mtakuja na usomi sasa. Na mkianza mambo ya usomi mbele, mkaacha manifesto ya Afro Shirazi, mmeparaganyika. Heshima kubwa tuliyopata sisi kwa kufata manifesto ya chama na kufata maneno ya viongozi waliokuwa wanatuelekeza, ya Sheikh Thabit Kombo, kina Mzee Karume, kina Mzee Shaha. Hayo ndio mambo yalikuwa tunakuta nayo. Unaogopa mtu kama ukifanya jambo utapigwa. Ukiambiwa hili hili, uteteruki, ushituki, udai, usikitiki.
Na tunakwenda kwa mwendo ule mpaka tukaelekea na tumeona faida yake mpaka ikatufikisha katika hatua hii. Lakini kileo kwa leo vijana mmetawaliwa na usomi, na usomi hatuukatai. Usomi ndo mwongozo, usomi ndo utawala, usomi ndo jambo linalomfusha mtu, lakini mmechukua sasa na matumaini ya tamaa.
Maadili kwanza yanataka kufuatwa, hataki kumfuata mtu. Wanakosea kufuata maadili, ndio maana kunatokea mivutano na migongano kwa sababu ya kutokufuata maadili.